Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Captain,
Na boss mkubwa, mambo yote safi.
biashara imekwisha?
Yeah, no.
Biashara imekwisha, si ndio?
Yeah, deal done, tuko pamoja sasa hivi.
Wana Yanga
Let's work. Hao watu wangu ushawazoea.
Yes, uthibitisho huo kutoka kwa nahodha wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na mwakilishi wa mdhamini mkuu wa timu hiyo GSM kwamba nahodha wa timu hiyo Papy Kabamba Tshishimbi ataendelea kusalia katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans takriban misimu miwili inayokuja, na kuzima zile tetesi kwamba huenda angehamia katika klabu ya soka ya Simba ambao ni mahasimu wa jadi katika ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na soka la Tanzania kwa ujumla. Ukitizama kwenye taarifa ambazo zimekuwa zikitrend takriban wiki mbili zilizopita kuhusiana na nahodha wa klabu hii ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Papy Kabamba Tshishimbi katika kusainiwa na klabu ya soka ya Simba kutokea Yanga, zimekuwa zikimhusisha nahodha huyo mara baada ya kupewa mkataba na GSM pamoja na uongozi wa Yanga, lakini akaweza kuchukua mkataba huo na kuweka kapuni, kitu ambacho kiliweza kuzua tetesi za Tshishimbi kuweza kujiunga na Simba Sports Club, na hiyo ilitokana na afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kuweza kumpost kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baadhi ya wachezaji wa Simba nao wakiweza kumpost akiwemo Ibrahim Ajib Migomba akiweza kuandika baadhi ya caption ambazo pengine zilileta hisia fulani endapo Papy Kabamba Tshishimbi hajasaini mkataba na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, basi huenda angekuwa kwenye mazungumzo na Simba. Kwa hiyo kama ulivyoweza kusikia taarifa ndo hizo, na Simba inasemekana mara baada ya kukosa saini ya Papy Kabamba Tshishimbi wakahamia kwa mkongomani mwingine kutokea pale nchini Kongo akiitumikia klabu ya soka ya AS Vita Club kutokea pale Kinshasa, na mchezaji huyo anafahamika kwa jina moja la Jeremy Mumbere kutokea klabu ya soka ya AS Vita ambaye anacheza kiungo mkabaji katika klabu ya soka ya AS Vita. Kwa hiyo nguvu zote za Simba sasa zimehamishiwa kwa mwamba huyu kutokea pale nchini Kongo anayejulikana kwa jina hilo Jeremy Mumbere kutokea AS Vita, akionekana kuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Vita, hasa kile kiungo cha chini ama dimba la chini la kukaba kwenye kikosi cha AS Vita. Kwa hiyo Simba inasemekana wametupa ndoano yao sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata saini hii ya Jeremy Mumbere ambaye atakuja kuchukua nafasi pengine iliyokuwa iwe ya Papy Kabamba Tshishimbi mara baada ya Tshishimbi kuweza kukubaliana na uongozi wa Yanga chini ya udhamini mkuu wa GSM na akaweza kumwaga wino wa kuendelea kusalia katika klabu hiyo. Kwa hiyo Simba hawana budi kuweza kutafuta mtu mwingine ambaye atakuja kupata nafasi ya kucheza katika kiungo cha kukaba ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo so far hii ndio taarifa ambayo imeanza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Endapo Simba wameweza kumkosa Papy Tshishimbi, basi wako mbioni kuweza kupata saini ya kiungo huyo mkabaji kutokea pale AS Vita. Ukitizama kwenye eneo la ukabaji ndani ya klabu ya soka ya Simba ndio linaloonekana kuwa na changamoto kutokana na Jonas Gerard Mkude kuwa amebaki mwenyewe kwenye lile eneo. Kama jinsi ambavyo tunafahamu kwenye misimu iliyopita Jonas alikuwa anacheza partnership yeye pamoja na James Kotei ambaye kama tunavyofahamu baada ya msimu uliopita kumalizika aliweza kufanya uhamisho kutokea Simba na kuelekea Kaizer Chiefs na baadaye kuelekea Belarus kule kwa ajili ya kucheza soka la kulipwa. Kwa hiyo sasa amebakia Jonas Gerard Mkude ambaye ndiye anacheza ama ndo mchezaji ambaye tunaweza kusema anapata nafasi kila mara ya kucheza hasa eneo la ukabaji ndani ya kikosi cha Simba. Lakini baadhi ya nyota ambao walisajiliwa na walitegemewa kwamba wangeweza kuleta mabadiliko ndani ya Simba na kuisaidia Simba kwenye eneo hilo wameonekana kutopata nafasi chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck, lakini pia wameonekana kutokuwa na consistency, ule mwendelezo wa kucheza vizuri ndani ya kikosi cha Simba pale ambapo wanaweza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi hicho. Kwa hiyo ukitizama nyota kama akina Gerson Fraga Vieira nao wameonekana ni wachezaji wazuri, lakini mwalimu hawapi nafasi ya kucheza mara kwa mara kutengeneza partnership na Jonas Gerard Mkude hasa kwenye eneo la ukabaji. Lakini pia kuna watu kama kina Sharaf Eldin Shiboub ambaye yeye pia alitajwa kuwa ni miongoni mwa nyota ambao watakuja kuleta changamoto kubwa kwenye eneo la ukabaji ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini imekuwa ni tofauti, kwani Shiboub naye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawapati nafasi ya kudumu mara kwa mara ndani ya kikosi cha Simba. Na hizo ndizo taarifa ambazo ziliwafanya viongozi waweze kutafuta saini Ya Papy Kabamba Tshishimbi ili aweze kuja kuleta changamoto ya kumpa changamoto Jonas Gerald Mkude ama kumruhusu atengeneze partnership na Mkude ili viungo washambuliaji waweze kuwa na nafasi nzuri ya kwenda kushambulia, lakini pia timu iweze kuwa stable kuanzia eneo la kiungo, eneo la ukabaji na eneo la ushambuliaji. Ndio maana tunasikia sasa Jeremy Mumbere akihusishwa na tetesi hizo za kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kama tulivyoweza kumtazama Sharaf Eldin Shiboub kutopata kwake nafasi, ndio pia kunatoa tetesi za nyota kama hao kutokea pale AS Vita kuja kujiunga na Simba Sports Club. Lakini pia kiungo mwingine ambaye eneo la ukabaji ni Mzamiru Yassin ambaye tangu kuumia kwake mwezi Januari mpaka hivi sasa hajaweza tena kurejea uwanjani kwa ajili ya kuitumikia Simba, japo ameshapona na pengine ligi ikirejea tunaweza kumshuhudia Mzamiru Yassin akirejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba na kuendelea kutoa changamoto, but still kutakuwa na taarifa za kusajiliwa kwa nyota wengine ambao watatajwa kuja kutafuta nafasi ama kutengeneza kupata nafasi ile ya kuboresha kiungo cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kulikuwa na taarifa za Papy Kabamba Tshishimbi kama nilivyoweza kueleza, lakini pia taarifa nyingine ni za huyu ambaye nakueleza hivi sasa Jeremy Mumbere kutokea AS Vita, lakini pia kuna taarifa za baadhi ya nyota akiwemo James Kotei anatajwa kurejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba akitokea pale Belarus ambapo alihama kutokea Kaizer Chiefs mara baada ya kukosa nafasi takriban kwa nusu msimu mpaka pale dirisha ambapo liliweza kufunguliwa mwezi Januari. James Kotei alikuwa bado hajapata nafasi ya kucheza walau mechi yoyote pale Kaizer Chiefs nchini Afrika Kusini, ndipo akaweza kufanya uhamisho kutokea Kaizer Chiefs na kuelekea pale nchini Belarus ambapo alipata klabu moja na kuitumikia mpaka hivi sasa. Lakini anasemekana naye maisha kule sio mazuri sana na anatamani kurejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ili aweze kuja kurejesha makali yake na kuweza kurejesha ubora katika eneo la kiungo cha kukaba ama eneo la defensive midfielder katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo so far pengine tunaweza kushuhudia usajili ukiweza kufanyika, lakini yote ni kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi cha Simba ambacho msimu huu kama nilivyoweza kukueleza hapo awali ni kwamba eneo la kiungo cha ukabaji kimeweza kuwa na changamoto kubwa, hasa pale ambapo Jonas Gerald Mkude ameonekana kutokuwa katika ubora ama akionekana kuchoka na kuhitaji mapumziko na fatigue na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinapelekea kupata mbadala wa Jonas Gerald Mkude, na inaonekana kuwa ni changamoto kubwa tofauti na misimu ambayo iliyopita. Msimu uliopita kwenye mechi nyingine mwalimu aliyekuwepo Patrick Aussems alikuwa na option ya kumtumia Jonas Mkude pamoja na James Kotei, ama endapo Jonas hajapatikana kwenye mchezo kutokana na injury ama tatizo lolote, basi alikuwa na uwezo wa kumtumia James Kotei na kuweza kuleta kitu ambacho kilikuwa bora kabisa katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo mabosi wa Simba kwa msimu huu wameona hilo ni tatizo la kuondoka kwa James Kotei bila kupata mbadala wake ambaye angekuja kuleta mabadiliko katika kikosi cha Simba, na ndio hivyo wakafanya mikakati ya kuweza kumtafuta nahodha wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi, lakini dili limeweza kushindikana, na kama tulivyoweza kusikia kwenye video nilivyokuwekea pale mwanzo, Papi ameshasaini mkataba wa kuendelea kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Kwa hivyo viongozi wa Simba bado wanaendelea kutafuta mtu mwingine ambaye atakuja kutengeneza partnership nzuri kwenye eneo la kiungo cha ukabaji, na hapo ndipo tetesi zimeanza kutaja baadhi ya nyota akiwemo Jeremy Mumbere kutokea AS Vita Club, na ni mchezaji ambaye amekuwa na consistency katika kikosi cha AS Vita, lakini pia amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza eneo la kiungo cha ukabaji, lakini thamani yake ndani ya soko inaonekana kuwa ni ya kawaida, sio thamani kubwa sana kama jinsi ambavyo pengine wangetafuta nyota wengine kutokea kwenye vilabu vikubwa kama TP Mazembe ama pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo huyu ndo Jeremy Mumbere akizaliwa takriban mwaka 1991. Kwa hiyo ukitizama umri wake ni umri wa miaka 29 hivi sasa, lakini anatimiza umri huo mwezi Juni mwaka huu ndipo atatimiza rasmi umri wa miaka 29. Uraia wake ni mtu wa Kongo pale DRC, lakini pia klabu ambazo ameweza kuzicheza ama klabu yake current kwa sasa ni AS Vita Club ya pale nchini DR Congo, na taifa anaitumikia timu ya taifa ya Congo DRC. Kwa hiyo so far huyu ndo anayetajwa kuja kuchukua nafasi ambayo ilidhaniwa Papy Kabamba Tshishimbi angeweza kuichukua, lakini mara baada ya kusaini ndani ya Yanga, basi tetesi zinarejesha taarifa tena kwa Jeremy Mumbere kutokea pale AS Vita Club ya nchini Congo. Hebu nipe mawazo yako Kutokana na usajili huu ambao Simba wana plan kuufanya wa Jeremy Mumbere kutokea pale AS Vita nchini Kongo, nahisi ni sahihi kwa Simba kutafuta kiungo mwingine ama ni kiungo yupi ambaye unahisi akipatana vizuri na Jonas Gerard Mkude kazi hiyo itaweza kufanyika vizuri?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Ali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.